Nini hiyo? Nini? Eh? Nini hii?
Mzee, kuna kitu nadhani hakiko sawa mzee. Kama gari inagonga gonga hivi chini.
Haya mambo ndio mimi huwa siyapendi haya. Eh? Sasa tutafanyaje sasa? Eh? Mbona hukulipeleka linakohitajika? Eh?
Mzee, nilikuwa na mpango wa kulipeleka gereji ambao zile professional kabisa. Sasa nimepitiwa mzee.
Najua, lakini lazima ningeenda mahali ambapo linahusika, gereji husika. Sasa tutafanyaje? Sasa nakuomba ushuke uende ukanani.
Sawa mzee.
Eh?
Sawa mzee.
Ukatafute gereji yoyote hapa ili waje walifanyie kazi alafu tuondoke. Sawa?
Sawa mzee, sawa mzee.
Ah.
Samahani mzee, samahani sana mzee.
Ndugu kweli.
Halo. Dore. Hebu naomba unisikilize. Unanipigia saizi simu, unajua niko nyumbani na mke wangu.
Nataka tukutane tena pale pale hotelini tafadhali mpenzi.
Habari yako binti?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mbona hukunipigia simu?
Namba zako zilipotea.
Ah. Basi nipe namba zako.
Leta nikuwekee.
Asante. Sasa Juliana, naomba nikikupigia simu uipokee kwa sababu nina maongezi ya muhimu sana na wewe. Eh?
Sawa.
Eh? Sasa hiyo juisi yako unauzaje?
Nauza glasi moja shilingi 1000.
Okay. Sawa.
Asante sana, nashukuru.
Ya, usijali. Hapo utajinunulia na juisi yako pia.
Asante sana, nashukuru. Mungu akubariki.
Na ubarikiwe. Juliana, tutawasiliana eh? Haya.
Umenionyesha siku moja tu, haitoshi.
Hebu naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini ninachokwambia. Tega akili yako vizuri. Tulichokifanya hotelini tufanye, imetokea tu. Mimi nampenda mke wangu, sitaki na wala sitaki turudie kitu kingine chochote kile.
Naelekea hotelini. Uje. Namaanisha.
Wewe nini wewe? Wachizi ukutane na nani? Ukutane na nani nakuuliza? Nimeshakwambia siwezi.
Ah, utakuja hata kilazima.
Sasa na mimi ndo ninakwambia. Na mimi sasa nakwambia kwamba hapo hotelini siji na siwezi kuja, sitaki. God. Dori, kwa hiyo uliamua kunipiga picha chafu kama hizo? Unajua kabisa mimi ni mume wa mtu. Unanipiga picha za uchi, unajua mimi ni mume wa mtu. Ah, wife. Upo hapo? Ah, niwekee simu chaji. Ai, la basi. Ndani chaji simu.
Bye.
Ah, salama, habari yako?
Karibu ndani.
Okay. Ah, Naomi vipi mzima?
Mimi niko salama Adrian. Niambie.
Nipo chumbani. Kitaka kuondoka mtaniambia.
Sawa Patricia.
Hmm? Vipi, mbona mtu naishi naye kama yupo sawa na wewe?
Hebu achana naye kwanza. Ehe, niambie baba anaendeleaje kwanza?
Mm. Okay. Baba mzima kabisa. Mm.
Yaani unajua nini Adrian?
Yes.
Natamani sana kurudi nyumbani.
Najua hilo.
Lakini sijui kama nitaeleweka kwa Mr. Andrew. Kwa sababu yule mzee jamani ni mgumu wa kusamehe.
Naomi, hakuna kinachoshindikana. Ila tu mimi na wewe tukiungana tukawa kitu kimoja, kila kitu kitakuwa sawa. Unajua nini? Nimekumisi sana.
Adrian, naomba usinichekeshe. Umemisi kitu gani sasa? Ha?
Nimemisi macho yako. Napenda pia unavyotembea. By the way, nimemisi kila kitu toka kwako.
Unaenda wapi?
Natoka kidogo naenda kuonana na Lazaro tena.
Yule wa jana?
Yeah.
Okay.
Ila sitochelewa kurudi. Okay. Baadaye kidogo.
Anyway, yani sijui nitamwangaliaje Mr. Andrew kwa kweli. Sijui.
Mimi nikuombe kitu. Naomba tuondoke. Lakini kuwa jasiri. Kuwa jasiri.
Hivi kwa nini unaamua kunifanyia hivi lakini?
Mi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Achana nayo mambo ya kupendana. Unajua hivyo ambavyo unavyofanya utakuja kuniharibia ndoa yangu.
We mimi siwezi kufanya hivyo baba wangu. Unajua niko makini kiasi gani. Najua unamwogopa mke wako, ila umekutana na wewe, siwezi kufanya makosa.
Hebu naomba unisikilize. Mimi ninachokuomba, naomba hizo picha usifute. Kwa sababu zitaniletea matatizo mimi kwenye ndoa yangu.
No, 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 baby, mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua baby, mimi najua wewe ni mkaidi kiasi gani eh? Nikizifuta zile picture, siku nikikuhitaji mpenzi wangu hautakuja. Unajua mimi nakuhitaji kiasi gani. Come on. Baby, najua unahitaji tawi binafsi. Naogopa mke wako. Niko kuogopa. Come on. Oh my God. You're so sweet. Oh, baby.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Huyu mbona kanipa namba ya magari?
Baba, naomba unisamehe.
Umefuata nini hapa?
Nisamehe babangu, sitarudia tena. Naomba unisamehe.
Hujajibu swali langu. Eh?
Nisamehe baba.
Haya, ondoka hapa. Nisije nikakurarua. Toka! Haraka! Ebo.
Naona amejutia kosa lake mzee.
Na we acha kelele zako. Siko hapa kwa ajili ya kusikiliza semina zako mimi.
Naomba unisamehe mzee.
Haya, ondoka hapa. Nataka kupumzika peke yangu. Eh? Yep.
Shoga zangu, umtaa jamani umezidi kupoa. Hamna hata shughuli kidogo tuchangamshe damu. Yaani mtaa umepoa mpaka unaboa.
Shughuli. Ndio wewe shoga yangu umerudi siku zani, tuchangamshie mtaa maana kweli ulikuwa umechacha.
Alo. Sasa shoga yangu, nikikupigia simu, nikikuita, mnipe ushirikiano. Sio tena nakuita, nampikia sijui nani, sijui nafanya nini, sitaki. Hivyo nitampigia simu akina Adija mtaa wa pili.
Dada.
Waje hapa kuna kiwasha moto balaa.
Nakuaminia shoga yangu wewe tena una shombovu.
Hauna baya shoga yangu wewe.
Upoyo boy. Hey!
Sasa sio wanawake tu waliopoa, hadi wanaume wa mtaa huu wamepoa.
Salale.
Juzi nimechukua, nimekaiba tena, sio kuchukua, nimeiba ka 3,000 kidogo hapo, niende nikachambe koo. Kuna kipabu kipya hapo kimefunguliwa juzi, sijui mnakumbuka?
Nakupata.
Unakijua eh?
Nakupata shoga yangu.
Ehe. Juzi basi nimetoka hapa na 3,000 changu, nikanywe bia kimoja, najua kabisa nikinunua kimoja napata vitatu.
Zinakuja kama zote.
Nakupata.
Halo! Jamani, nimeenda nimekaa. Mija na umekoko ile kazi ya kuniangalia. Hamna hata mmoja aliyokuja kunipa ofa.
Mbona mijana ume imepoa utafikiri ujua mgonjwa.
Hujakuwepo lakini malaika wako alikuwepo.
Kabisa walituwakilisha.
Kama nawaona.
Walipoa.
Jamani 9-10. Ila walipomwona vile walimuogopa, wakahisi ni mke wa mtu, hata ungekuwa ungeogopa. Wameogopa.
Mke wa mtu vipi?
Mke wa mtu kachorwa usoni. Afu nyie mbona yuko nyuma nyuma sana, mimi
Nashangaa.
Eti mke wa mtu.
ananichefua.
Sasa mke wa mtu nini jamani?
Na ndio namshangaa. Watu wa huku wamezidi ushamba.
Ai.
Washamba je?
Kwa mke wa mtu ndo afanyi kitu.
Hapo sasa shoga yangu.
Mume wangu huyo Azizi, nyonga mkalia ini.
Shemeji za saizi.
Pole na kazi la Azizi. Baba mtu karibu. Atupokee kidogo kimzigo. Basi ndio hivyo shoga yangu. Nyie vipi kujichekesha kimya kimya?
Dawa ya kutoka kwa Biana binti Mwilole na kuamuru pindi niipakapo katika uso wangu huu nikutane na Naomi anipende ghafla, avutiwe na mimi. Asanteni sana mizimu mitukufu iliyomzaa Ana binti wa Mwilole.
Mambo Naomi.
Salama.
Naona mzee anakuelewa.
Ya, japo kwa utata sana, lakini nakushukuru sana kwa kunipa moyo Adrian.
Usijali.
Unajua sasa hivi nirudi nyumbani, yaani moyo wangu una amani sana.
Naomi, kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ili nikwambie natamani wewe unaniangalia usoni.
Mbona sikuelewi?
Wewe niangalie usoni tu serious. Alafu nitakwambia.
Haya.
Naomi, mimi nakupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu.
Adrian, mbona sikuelewi?
Unajua Sikuzani, mimi sipendi hii tabia watu kukaa kwenye mlango wangu.
Mpenzi, taratibu. Usiongee kwa sauti kubwa, mambo mengine ya aibu. Au majirani au watu nawaona ni baraka. Yaani humu ndani kama wageni wakija kama hivi, malaika wanadondoka tu kulupu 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 kulupu. Tunapata baraka. Sawa mume wangu.
Baraka gani? Hii baraka ni ujinga mtupu.
Sikuongea hata mkono mimi.
Haya, Idi yuko wapi?
Yupo huko kwa majirani anacheza.
Amekula?
Nilimuuliza mchana kama amekula, akanijibu amekula kwa Malama. Mwenzangu nikaona kibajeti kimebaki. Maisha yenyewe yalikuwa magumu sasa hivi. Kibajeti kimebaki.
Hivi Sikuzani, unamwachaje mtoto aende kula kwenye miji ya watu wakati hata kujulikana hapa hatujajulikana, maskini ya Mungu. Eh?
Lazizi, kula kwa watu si sunna au wewe hujawahi kusikia? Kuna ubaya gani yeye kula kwa watu? Kula kwa watu sunna. Yaani akila kwa watu anapata kidogo kamwili kanakuwa kamenuna nuna kila siku kula nyumbani tu. Mume wangu sikuunge hata mkono. Ukila kwa watu unapata sunna, hata Mwenyezi Mungu anajua wewe sio mchoyo.
Sikuzani, nisikize kwa makini. Sipendi hii tabia ya kumwacha mwanangu anakwenda kula kwenye miji ya watu. Hivi wewe sikuachie hela matumizi hapa nyumbani? Eh?
Bwana, huo mimi ndo utaratibu wangu. Kwanza mtaa mzima ndo tunafanya hivyo, tunapokezana. Leo ameenda kula kwa Malama, kesho aenda kula kwa sikujua huko, kesho kutwa anakuja kula kwangu. Ndo raha, mtaa unachangamka, watoto wanajuana. Kuna shida gani? Kuna mtu akumpa mwanangu sumu? Nani? Wewe tulia hapa, mimi naenda kusikiliza kidogo vistori vistori kwa shoga yangu. Sawa eh? Wewe tulia hapa, nikirudi kidogo nikufanyie fanyie masaji mume wangu, pole na kazi. Nakuja sasa hivi. Sawa baba eh? Nakuja mume wangu.
Kweli nahitaji uwe mke wangu wa ndoa halali kabisa.
Na umeweza kuchanganyikiwa? Unakunywa pombe siku hizi?
Hapana.
Sikiliza Adrian, kama unanifanyia prank, katafute ma actress huko wafanyie. Naomba usinichore tafadhali.
Naomi, ninamaanisha ninachokwambia. Hata kabla tujaonana hapa nilikupigia simu bila mafanikio. Nilikuwa nataka nikwambie hiki hiki ninachokwambia. Niko serious, nakupenda.
Adrian, wewe uliletwa humu ndani ukiwa kama shamba boy. Ukiwa huna wazazi wala ndugu. Baba yangu akakusomesha, akakulea, Ukawa kama mtoto wake. Afu leo hii kweli unitongoze, kweli inaingia akilini? Eh? Huoni kama unataka mimi unichukulie kama ndugu yako? Au huoni hilo?
Naomi, lakini sisi sio ndugu. Kuna ubaya gani?
Mbona unachanganyikiwa wewe? Kisha nirudi zangu ndani.
I love you.
Itakuwa inamuingia Naomi taratibu taratibu, Diana namwaminia.
Mke wangu, mbona sasa tunalala mzungu wa nne?
Ni swaga tu, kwani vipi?
Swaga. Mke wangu, mimi na wewe ni wanandoa. Tangu lini wanandoa tukalala mzungu wa nne na hatuna tatizo lolote?
Ishia hapo hapo.